Sharika wamekuja kama sehemu ya kujifunza, kuendelea kupata uzoefu na zaidi sana ili kuendelea kuwahudumia Wakristo. Asante sana.
Asifiwe. Kwa kweli safari hii nimeiona ni nzuri sana, kwa sababu nimesafiri vizuri na Mungu ametubariki tangu tulipoondoka mpaka sasa hivi hatuna shida, na dereva naye anaendesha vizuri na inafurahisha kwa kweli, kwa sababu tumepata huduma nzuri ambayo tulikuwa hatutegemei. Lakini yote tunashukuru Mungu kwa sababu yote ni kwa ajili yake na msaada wake zaidi.
Kwenye bonde la Ufa. Asante sana.
Inaitwa Rift Valley Escapement.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi naona jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwema kwetu.
Sauti, sauti.
Niko naomba sauti.
Tunamshangaa Mungu wetu jinsi ni mwema sana kwetu. Lakini ninajifunza jinsi ambavyo ukimtumikia Mungu kuna faida. Kipekee kabisa umoja na ushirikiano ambao uongozi wetu unatuonyesha katika baraza hili.
Cha kwanza ni hiyo Ngorongoro Crater, ambao Ngorongoro Crater kabla ya kupatikana eneo hilo, eneo hilo lilikuwa ni mlima ambao mlima huo ndio ulikuwa mlima mkubwa kuliko mlima Kilimanjaro. Lakini kutokana na shughuli za kivolkano, mlima ukaerupt kati ya miaka milioni 2.5 iliyopita, ndipo tukapata hiyo crater ya Ngorongoro. Isipokuwa kijiografia tunaita kaldera kwa sababu crater ambayo ni crater hai support life. Na katika maeneo haya ya kaldera ya Ngorongoro kwa chini kuna kilomita za mraba 306 above the sea, kilomita 306, lakini ukitoka chini usawa wa bahari mpaka ufike kwenye rimu ya juu ya kreta ni sawa na mita 610 mpaka mita 760 kutokana na urefu wa kingo za kreta umetofautiana. Na pia ndani ya kaldera
Hauwezi kuona.
Tunapoingia kwa huku sasa hivi tupo juu sana.
Chini ni jua. Ndio.
Tunakuwa tuko juu ya altitude ya 3552. Ni sawa na nusu ya Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro. Lakini tunapoingia chini tunakuwa tuko chini zaidi.
Zaidi ya nusu.
Yaani sawa tunaingia kwenye shimo.
Kilimanjaro ni 5500 na
5895.
Ndio.
Hiyo ni Kilimanjaro. Kwa hiyo tunapoingia chini kabisa tunaweza tukaona wanyama, isipokuwa hata katika haya mapori hapa kuna wanyama kama tembo, nyati na chui wako wengi sana maeneo haya. Na chui wa huku ni wakubwa kuliko hifadhi yoyote, kwa sababu chakula wanapata kingi, hali ya hewa nzuri, wao wanakuwa ni wengi sana. Lakini pia wao wanatoka wakati wa jioni, hao wanyama wanaoishi huko. Ndio maana Ngorongoro ikishafika saa 12 atakiwa mtu kuwa yupo ndani. Otherwise ni yule ambao wanakuwa wanalala ndani ya hifadhi. Lakini kwa ambao wanalala nje, watakiwa saa 12 kamili nikukute getini pale.
Masai bado wanaishi na wanyama huko?
Wamasai bado wako. Ndio, kuna Wamasai wapo kuanzia kijiji cha Masai Paki, kuna Kimba, kuna Malanja.
Somela.
Lakini kuna vijiji vingi sana humu ndani, zaidi ya 50 ambao wanapatikana.
Lakini ile
Tuje kwenye swala la utalii.
Ndio.
Huko Kreta kuna watu wana matenti huko wanalala huko.
Huku chini hakuna mtu anayelala.
Okay.
Ila kempu, mahoteli hapo juu.
ya rim ya crater. Ina maana kuna sehemu Masai sio ndani ya crater, ni nje ya crater.
Ila Masai wapo.
Wale wanakaa upande wa juu kule.
Kwa hiyo chini kabisa huko hakuna mtu, ila wanafuga.
Chini kabisa hamna mtu anaishi. Kufuga wanafuga nje, sio ndani.
Ah, okay.
Kwa sababu ukifuga ndani tayari umeona kuna wanyama wanaokula nyama. Wanaweza kula ng'ombe, kwa serikali inakuwa inapata gharama kubwa kuwalipa.
Fidia.
Na huduma ya maji mnapataje? Maana source nyingi zinakuwa zinavurugwa na wanyama.
Ukiangalia Ngorongoro katika sehemu ambayo inasaidia maeneo ya Karatu kupata maji, maeneo ya Lake Manyara kupata maji ni Ngorongoro. Kwa kutumia maana ukiangalia msitu hapa tunaita Northern Highland Forest, ni asilimia 33 ya eneo la hifadhi. Na katika maeneo haya maji ni masaa 24, yani majira yote ya mwaka maji yanapatikana. Na vijijini mote mule maji yapo.
Na maji yana ubora gani?
Yana ubora kwa sababu hawa ambao wanakuwa wanaweka vyanzo vya maji kwa ajili ya kutega kupata maji ya wale wanavijiji, wanayatibu ndio wanavijiji wanayatumia.
Hayana fluoride? No.
Jamani, twendeni tushuke kule chini.
Namgusio.
Oya. Fadhili.
Watu wako mwezini, tuko mwezini.
Kuna shida?
Nimefurahi sana kwa sababu sijawahi kuona vitu kama hivi, ndio mara ya kwanza kuona. Kwa hiyo kama ni umri, nimeshazidisha umri kama miaka ingine kama 30. Asante.
Kwanza nimefurahi kusikia kwamba kuna Wamasai wanaishi na wanyama. Alafu pili, nimeona ni safari ambayo imetupa fursa ya kuendelea kupata nguvu ya kutumika kama watumishi, na safari hii imetujengea umoja wa kukaa kama familia.
Sio kuishi humu ndani, ila ni yule Masai alozaliwa humu ndani tu.
Na ambaye hajachanganyika na watu.
Mimi gaidi nina alama, naruhusiwa.
Hauruhusiwi. Kama hujazaliwa humu ndani, hauruhusiwi kuishi humu ndani.
Ninaruhusiwa. Sasa unazaliwaje?
Na kila ambaye anaishi humu ndani ana kitambulisho ambacho kinamtambulisha yeye ni mkazi humu ndani.
Sasa gaidi, mimi nilihamishwa.
Sasa ulihamishwa tayari wewe tunakuhesabu, yani sasa umeenda kununua, umeenda kuwa Mkenya, alafu urudi huku useme mimi ni Mtanzania.
Sasa ndo nimerudi nyumbani kumenoga.
Bado ni kule kule wa hifadhi, kwa sababu ni miongoni mwa vivutio ndani ya hifadhi. Kwa sababu kuna jamii ama kuna wageni huwa wanakuja kwa ajili ya kuangalia tu hawa Masai wanaishije na wanyamapori. Na pia ukiangalia maeneo mengi ya Ngorongoro, Serengeti, Manyara, Tarangire, majina yao yote yametokana na Wamasai. Ambao ukianzia Tarangire, maana yake wanasema Tara ni mto, lakini Ngire ngiri, kama ni mto wa ngiri. Ukija Manyara wanakwambia ile Manyara Wamasai wenyewe ni zile tunaita Euphorbia trulli. Zile Euphorbia trulli ni minyaa kwa Kiswahili. Wao Wamasai wanaita Manyara. Ukija Ngorongoro, hiyo Ngorongoro maana yake ni neck bell ama cowbell, zile kengele ambazo wanafunga mifugo ndio wao wanasema Ngorongoro, zinatoa sauti inayosikika Ngorongoro, ndipo wakatoa neno Ngorongoro. Ukija in area Wamasai wanaita Serengeti, not Serengeti. Ile A badala ya E ilikosewa kimatamshi na Dr. William Katfingo 1919. Alifika katika tambarare ya Serengeti na kuwauliza Wamasai eneo hili linaitwaje, kama inaitwa Serengeti. Akashindwa kutamka Serengeti, akatamka Serengeti. Lakini hivyo hivyo pia ukienda Olduvai, ile inaitwa Oldupai, not Olduvai. Ile Oldupai maana yake ni katani mwitu ama wild sisal. Wao Wamasai waliita hiyo Oldupai kwa sababu ni mmea ambao umeota kwa wingi katika eneo hilo, ndipo akaita Oldupai. Lakini wao ile V badala ya P ilikuja kukosoa kimatamshi na huyo huyo Dr. William Katfingo alipopita katika bonde la Oldupai 1920 na akakutana na mabaki ya binadamu, akauliza wale wa Masai kwamba eneo hili linaitwaje, akamwambia inaitwa Oldupai. Akashindwa kutamka Oldupai, akatamka Oldupai. Sand ni mchanga unaohama, unahama kati ya mita 17 mpaka 25 kwa mwaka, na unategemea upepo kutoka mashariki kuelekea magharibi. Na basi unapokuwa unahama nyuma ubakishi kitu, kwa sababu mchanga huo una asili ya magnetic ama una asili ya sumaku. Kwa unapokuwa unahama, basi yule mchanga wenye asili yake huondoa wote. Na pia katika eneo hilo la shifting sand pamoja na Oldonyo Lengai ndipo Wamasai huwa wanafanya ibada zao katika maeneo hayo, wakiamini miungu yao inaishi katika hayo maeneo.
Oldonyo Lengai maana yake ni mlima wa Mungu kwa Kimasai. Ambaye Oldonyo ni mlima lakini Lengai ni Mungu. Huwa wanaenda kufanya ibada zao katika hayo maeneo hapo ya Shifting Sand na Oldonyo Lengai. Ambaye Oldonyo Lengai nayo ni miongoni mwa kivutio ndani ya Ngorongoro, ambayo ni miongoni mwa milima ambayo imebakiwa na volcano hai kwa Tanzania. Ambaye hiyo pia Oldonyo Lengai ndio ilisababisha hiyo shifting sand. Na maana hiyo shifting sand ni miongoni mwa majivu ya volcano ama ni miongoni mwa matokeo ya volcano ya milima iliyokuwa na volcano hai kwa Ngorongoro. Shifting sand iligundulika kwamba ni miongoni mwa mchanga unaohama kuanzia 1969. Lakini pia ni miongoni mwa mchanga ambayo ina maajabu yake. Mvua inapokuwa inanyesha, basi ule mchanga wa juu huganda ili kuzuia mchanga wa chini usipelekwe na maji. Unapokuwa unasogea ukakuta kuna asili ya maji ama chanzo cha maji, hubadilisha direction. Lakini msitu pia hubadilisha direction. Na pia Oldupai nayo iko miongoni mwa kivutio cha Ngorongoro, ambayo Oldupai tunasema the cradle of humankind. Ndipo historia ya binadamu ama ndipo source ya binadamu inapoanzia katika maeneo hayo ya Oldupai. Mtafiti wa kwanza alikuwa ni Dr. William Kafingo, lakini mtafiti wa pili alikuwa ni Dr. Leakey, Dr. Louis Leakey na mkewe Lucy na mwanafunzi wake alikuwa anaitwa Mary. Lakini historia ya hapo Oldupai, Dr. Leakey, Lucy na Mary walianza kupata hatua kuanzia Australopithecus afarensis, Australopithecus boisei, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens na mpaka kufikia Zinjanthropus, Turkana's boy na footprints ambazo zilipatikana ndani ya Ngorongoro. Ambazo hizo footprints ni miongoni mwa hatua ama nyayo za binadamu yeye alikanyaga katika jivu la volcano, ziligundulika 1974. Lakini binadamu huyo alokanyaga nyayo hizo alipatikana 1979 maeneo ya Turkana, na baadaye walimtoa Turkana na kuja kumhifadhi katika makumbusho ya Oldupai. Lakini binadamu ambaye alikuwa ni kama sisi tulikuwa tunamuita Zinjanthropus. Zinjanthropus ni miongoni mwa binadamu ambaye yeye alikuwa ni more developed brain, ambaye brain capacity ama uwezo wake wa kufikiri ulikuwa ni sawa na 1300 cc. Hiyo cc maana yake ni brain capacity ama uwezo wake wa kufikiri. Huyo ni miongoni mwa binadamu ambaye alikuwa ameanza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya hali ya hewa, namba ya maadui na upatikanaji wa chakula. Lakini ukiangalia Homo habilis, human, huyo human alikuwa ni binadamu ambaye yeye tayari alikuwa na uelewa. Binadamu huyo alikuwa tayari ana ability, ndio maana tukamuita Homo habilis. Huyo Homo habilis tayari alianza naye kutengeneza familia, alianza kuona aibu na kuanza kujivika mavazi kwa kutumia zile ngozi za wanyama, na pia vile vile huyo yeye alipatikana 1951. Na Mountain ni miongoni mwa milima mikubwa kwa Tanzania ambao una mita 3578 above the sea level, na kazi tunazofanya katika eneo hilo ni hiking na walking safari, pia vile vile camping. Na kingine katika hifadhi hii kuna mapango makubwa ambayo yanapatikana ndani ya eneo hili, lakini mapango hayo ni mazalia ya ndege ambayo tunaita Lupta Griffon Vulture au Lupta Griffon Vulture ni miongoni mwa tai wakubwa ambao wao wanapatikana kwa Ngorongoro tu, kwa Tanzania wanapatikana Ngorongoro tu. Hao ni miongoni mwa tai wakubwa ambao wao wanaweza kuishi miaka mpaka 70. Na wanapofikisha miaka 30, anapokuwa na miaka 30 anakuwa hana uwezo wa kupaa vizuri, hana uwezo wa kukamata hawa ndege ambao anawala ama wanyama anaokula. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kuenda kwenye mapango ambayo yanaitwa Olkaria Gorge. Katika hayo mapango ya Olkaria Gorge huwa anaenda kukaa ndani ya siku 30 na kujitoa mdomo, kuvua ule mdomo, kutoa kucha, mbawa na baadaye kufanya maamuzi ya kuishi miaka 30 mpaka 40 baadaye. Ambaye huyo ndo anaweza kubeba mpaka mbuzi anapokuwa ametoka kurecover katika hiyo hali. Kuna swali mpaka hapo?
Labda nikuulize, naomba nikuulize kwamba katika bonde hili, katika uumbaji wa Mungu, hapa tunasikia kwamba wazungu wengi sana wanafika kwenye eneo hili, kwa sababu bonde hili ni Mungu alitupa neema, na ulipoelezea kwamba zamani kulikuwa kuna nyayo za binadamu, je, sio Adamu ambao waliwekwa kwenye bonde hili?
Tunapoangalia katika eneo hili la bonde la Ngorongoro, tunaamini pia uumbaji wa Mungu ulianzia Ngorongoro, ama uumbaji wa Mungu ulianzia katika eneo hili, kwa sababu duniani kote historia ya binadamu inaanzia Ngorongoro, maeneo ya Olduvai. Lakini pia hata watafiti wakubwa, wanasayansi wanaamini kwamba bonde la Ngorongoro ndiyo miongoni mwa bustani za Eden, ama ndiyo bustani ya Eden ilikuwepo katika eneo hili. Kwa sababu gani? Kama binadamu wa kwanza aliishi katika eneo hili, na pia wanyama wote wanapatikana katika eneo la Ngorongoro, na maana pia hata ile safina ya Nuhu tunaamini kwamba ilitia nanga katika maeneo haya ya Ngorongoro pamoja na Serengeti.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
Uko katika eneo gani ukijaribu kuangalia jiografia ya hapa?
Huo mchanga unaohama kutoka getini mpaka kufika kule, geti la Ngorongoro mpaka kufika kule ni sawa na kilomita 68. Hapo ni kwamba unaingia Olduvai, ukishatoka Olduvai ndio unaenda Shifting Sand. Ni sehemu ambazo zimepakana. Ndio.
Na ukitaka kutembelea inakuwaje sasa?
Ukitaka kutembelea labda uingie kuanzia saa 1 asubuhi. Kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 unakuwa umeshafika. Unaanzia Olduvai Museum. Ukitoka Olduvai Museum kilomita 7 ndio unaenda kwenye Shifting Sand.
Unamuona kabisa ukitembea.
Unauona kabisa kwa wakati huu wa kiangazi ndio wakati wake mzuri wa kutembea.
Sasa hivi ndio kiangazi. Muda huu ndio kiangazi.
Ndio.
Pia tunaelekeza kwamba tuko katika mlima Ararati.
Milima ya
Ararati. Sasa sielewi hapo kuna ukweli au kuna
ukija kuangalia kwa Ngorongoro, Serengeti kwa Tanzania ndio sehemu pekee ambako kuna viumbe wa aina yote ambao sehemu nyingine ukienda hutowakuta. Mfano ukiangalia mnyama kama faru anapatikana Ngorongoro, Serengeti, isipokuwa ukienda Mkomazi utamkuta, lakini wale wa Mkomazi wanakuwa ni domestic, yani wamefungiwa kwenye keji. Ukija Ngorongoro, Serengeti ni wale wa asili wanatembea wenyewe, ambao Tanzania tuna hifadhi zaidi ya 22, lakini hifadhi ambayo wanahifadhi faru ni hifadhi mbili, Ngorongoro, Serengeti, na idadi kubwa ya wanyama wako Ngorongoro na Serengeti. Sawa. Na ukija kuangalia historia ya binadamu wa kale ilianzia Ngorongoro, na baada ya kutoka Ngorongoro walienda Serengeti, na baada ya kuenda Serengeti ndipo wakaja kuanza kusambaa duniani mote. Na hiyo historia ya binadamu si kwamba inaanzia hapa tu, ama si kwamba iliishia hapa tu. Ethiopia walipata binadamu, Ujerumani walipata binadamu, lakini wote walipoangalia historia yake ilianzia huku. Na maana yule binadamu baada ya kuwa ni ile ufikiri wake kutanuka, alianza kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa sababu tofauti, aidha ni chakula, hali ya hewa na kuangalia maisha mengine sehemu nyingine.
ni kumbukumbu. Kila mtu anayehitaji atapata nakala yake, yule akaonyesha mtoto wake.
Tuseme kwamba ni Waadamu au hatujui ni wanani alokanyaga hapo, isipokuwa ukija kuangalia yule binadamu ambaye alikanyaga hapo, yule tulimpa jina ambayo tulimuita Turkana Boy.
Mlimuita Turkana.
Ukija kuangalia kwa mnyama kama faru, naposimama hapa kila mtu anasikia au si tupo wachache sana, wanaendelea na story hao. Ukiangalia wanyama kama faru duniani kote wanaendelea kupungua kwa sababu jike ili azae ni lazima huwa wafanye mating na dume ndo azae. Kwa hiyo unakuta dume muda mwingine jike wake anapokuwa yuko katika hali ya heat period anapata harufu inaitwa oestrus. Ile oestrus anapoipata basi dume huwa anatokomea maporini kwa ajili ya kula madawa. Anapokula ile mizizi inamfanya yeye anapoenda kumpanda yule jike wake anakaa ndani kuanzia dakika 45 mpaka lisali moja. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mpaka jike anapoteza fahamu. Kwa hiyo unakuta ili jike na dume wapandane lazima wapigane kwanza. Kwa hiyo wakishapigana ndio dume atafanyaje? Atampanda yule jike.
Jamani, hapo imeeleweka?
Isipokuwa kwa Ngorongoro tulikuwa tuna faru ambaye anaitwa Fausta. Faru Fausta alikuwa ni faru ambaye alikuwa ni mkorofi kwa faru wenzake, haswa kwa madume. Na yeye alikuwa ndo faru pekee ambaye hakuwahi kuzaa na wala hakuwahi kumeti na dume lolote mpaka anakufa. Ambaye ndio faru pekee duniani kote hakuwahi kutokea kuishi miaka 57.
Alitokea huyo wa kwanza. Na ndio faru pekee baada ya kuwa mzee walianza kumtunza mpaka alikufa 2019 tarehe 26 mwezi wa 12. Huyo alikuwa ni dada yake na John. Huyo Fausta alikuwa ni dada yake na John. John aliacha watoto watatu, ambaye mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Rajabu. Rajabu ndio faru pekee ambaye alizalisha majike 40 kuanzia Ngorongoro mpaka Serengeti. Alikuwa na mama mwenyewe. Akaenda Serengeti na akarudi. Huyo alikufa mwaka jana mwanzoni kabisa.
Jamani, kuna nani mnamgonga baba? Nani hebu vijeuze visimame hivi.
Mbili ambao ni sawa na 620,000, lakini pia kuna hoteli ambayo wanachaji mpaka milioni 11. Hiyo ni melia. Kwa siku moja kwa mtu mmoja. Kwa siku moja kwa mtu mmoja. Milioni 11. Kuanzia milioni 1 mpaka milioni 11.
Yote wanaojipaka ya kujikinga dhidi ya wanyama wakali au
Hizo ni imani tu, lakini wanajua na wanakuwa wanapata elimu ya namna gani ya kuishi na wanyama pori.
Okay.
Isipokuwa tu kwa nyati. Nyati mkikutana mtamalizana hapo hapo.
Nani?
Nyati mbogo.
Nyama yenyewe.
Nyati ni mnyama ambaye yeye muda wote ni mkakasirika. Ni mkorofi muda wote. Kwa hiyo unapokutana naye yeye, wewe ni adui yake muda wote anakuwa.
Tembo na nyati nani?
Nyati.
Tembo yeye mpaka mtukoza.
Tembo mpaka mchokoze. Tembo unaweza kukutana naye hapa na hapa na sikufanya chochote. Lakini sio nyati.
Faru naye
Faru naye pia hivyo hivyo. Usimchokoze.
ila anaweza
Au usipite zile sehemu ambazo weka kinyesi au mkojo. Yaani sawa wewe umeweka beacon hapo mwenzako aing'oe aweke ya kwake. Ndio anachokifanya hiyo.
Maana unashughulikia mamba sana.
Yeye hashtaki mnamalizana hapo hapo. Na faru yeye akiwa kawaida ile pembe unaweza ukakata hata na wembe. Lakini akikasirika inakuwa ngumu kama chuma.
Naelewa eh? Rudia.
Yaani faru akiwa yupo kawaida hajakasirika, ile pembe yake unaweza ukakata hata na wembe. Lakini akiwa amekasirika inakuwa ngumu kama chuma.
Eliasi, umeelewa?
Ameshaelewa.
Ile inakuwa ni kama homoni ambayo inakuwa inazalisha mwilini. Ni kwamba wewe kupandisha hasira ni mpaka uwe umepata mauzi. Na yeye ndio jinsi anachokifanya. Huwezi ukanoa panga kama hamna vita au kama hamna cha kukata. Na yeye ndio anachokifanya. Ni kama wazee wetu sisi wa mtaani. Anaweza akawa analia ovyo, anapenda kuishi mwenyewe, na kwa tembo ndio hivyo hivyo. Akishakuwa mzee anatoka kwenye grupu anaishi mwenyewe sasa. Na wakati huo anakuwa anashinda karibu na sehemu zenye maji maji kwa sababu meno yale yanakuwa yashatoka. Kwa anachokifanya yeye ni kunywa maji na kula majani malaini tu. Na kama hali ya hewa itakuwa nzuri kwa kreta, tunaweza tukaona tembo ambao ni wazee.
Sawa. Hivi tembo jike huwa anachukua mimba muda gani?
23 miezi.
Miezi 23 ambayo ni sawa na
miaka miwili kasoro mwezi mmoja. Na anazaa mtoto mwenye kilogramu 180.
Umesikia hiyo?
Baada
ya mbuyu. Mbuyu unaishi miaka 500, lakini huyo nyoka anaweza kuishi miaka 300.
Mbuyu ni nini?
Mbuyu ni mti. Ni mti. Ule ambao unakuwa unatoa mabuyu.
Yaani nimeuliza usije akasema mbuyu ni mnyama.
Kwa hiyo hao rock python mara nyingi wanaonekana wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Lakini pakiwa ni rain season huwa wanaingia kwenye mapango. Hata kwa kreta pia huwa wanaonekana.
Muda wote ambao watu unakuta ana nini akiba nacho mwendeni.
Muda wote ambao anakuwa hali, yeye anaweza kuchukua hata mawe makubwa akaweka mdomoni, akayeyusha na ile chlorosac ambayo inakuwa iko kwenye shingo. Hiyo chlorosac ni miongoni mwa nyongo ambayo inakuwa kwenye shingo yake. Ama acid. Akiweka kwenye ile jiwe linayeyuka anakula. Ni kama mamba.
Hiyo linayeyuka
kabisa.
Maajabu.
Lakini Pia ndio nyoka ambaye anatema kitu kama almasi. Kwa anaweza akitaka kuwinda wanyama kama diki ama swala, anatema pembeni, inakuwa inawaka na kuja wanyama kama swala wanakuja kwenye ule mwanga wanakamata.
Na huyo ana ukubwa gani?
Ukubwa wake huyo anaweza kumeza mpaka mtu, yaani bila hata kumvunja.
Na urefu yaani urefu anaweza kuwa na
Urefu wake anafikisha mpaka mita 15.
urefu.
Mita 15. Kuanzia mita 7 ni mtoto, kuanzia miaka labda 20, 10, 15, lakini akishafikisha ule umri kuanzia miaka 50 ama 70 ndo anafikisha urefu mpaka mita 15.
Na ana kilo ngapi?
Anafikisha mpaka kilogramu 200, 300. Dume anaweza kufikisha mpaka kilogramu 300, jike anaishia 200, 250.
Anaweza kuonekana. Anaweza kuonekana.
Akuonekana kwao ni ngumu mpaka wakati wa kiangazi kiwa kimekolea kabisa. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 9 ndio huwa wanaonekana. Ila wanaonekana mara nyingi kwenye zile walking safari, kwenye zile safari za matembezi.
Sasa na chakula chake kikubwa ni nini yeye sasa?
Chakula chake anakamata wanyama, anakamata wanyama, nyoka wadogo wadogo pia anakula.
Kikubwa. Ana wanyama.